Saa ya Ukombozi. Saa ya Ukombozi inaletwa kwako na mtu wa Mungu Nabii BG Malisa. Nabii huyu amekuwa msaada mkubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mungu amekuwa akimtumia kwa ishara na miujiza.
Huyo anatembea, huyo anatembea, huyo aliyekuwa atembea anatembea. Bila magongo.
Unabii
Kuna mtu anaitumia nyota yako pasipo kujua. Wakati nakuangalia hapa naona usiku umekuwa unaota ndoto nyingi, unahesabu hela. Hela, fedha.
Amen.
Ni kweli?
na kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo mbalimbali vya nguvu za giza,
Chukua!
laana, majini, mizimu, mapepo,
Nyota yake iko wapi? Ilete, irudishe. Iko wapi nyota yake?
Anachukua nyota yangu, anafanyia kwa ng'ombe.
Anafanyaje nyota?
Anataka utajiri wa ng'ombe.
Mlete, njoo, ilete nyota huko wewe.
ikiwemo uchawi. Unapoendelea kutazama kipindi hiki, naamini kabisa maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Karibu.
Hallelujah. Leo ni siku ya kipekee sana. Na siku ya leo nitakuwa na kichwa kinachoitwa nguvu ya Krismas. Cha kwanza lazima ufahamu kuzaliwa kwa Yesu. Yesu alizaliwa kwa unabii. Amen. Ujielewa nilichosema. Wale ambao hamuamini kabisa huduma za kinabii, basi leo msishangilie. Kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Yesu alizaliwa through prophecy. Amen. Yesu alizaliwa prophetically, alitabiriwa. Ndio maana mwimbaji mmoja anaimba anasema kama vile ilivyotabiriwa. Utaona Yesu ametabiriwa mara nyingi sana kwenye kitabu cha Old Testament, katika Biblia ya Agano la Kale. Utaona kuanzia kitabu kile cha Mwanzo sura 49 pale kuanzia 11, utaona pale kuna unabii unaomgusa Yesu. Na unabii huo ulitabiriwa miaka karibia 1400 iliyopita kabla ya Yesu kuzaliwa, kwenye kile kitabu cha Mwanzo 49 mstari ule wa 11. Ule mstari ulikuwa unamhusu Yesu kwamba atakuja kuzaliwa. Hebu labda tujikumbushe pale Mwanzo 49 kuanzia mstari wa 11 pale, uone kwamba Yesu Kristo alizaliwa kwa unabii. Sema amina. Kuanzia ukianzia mstari wa 9 pale utaona anasema Yuda ni mwana simba, kutoka katika mawindo mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke nani aliyemwamsha? 10. Mwanzo 49:10. Fimbo ya enzi haitatoka katika Yuda. Unaona, Yesu alizaliwa, alipitia ukoo wa nani? Ukoo wa Yuda. Huu ulikuwa ni unabii unaomgusa Yesu Kristo. Wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki, ambaye mataifa watamtii. Nani huyo? Ni unabii wa Yesu Kristo. 11, atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Huu ni unabii wote wa Yesu. Sasa utaona unabii huu ulitabiriwa miaka 1400 kabla Yesu hajazaliwa. Na unabii huu ulikuja kutimia mwaka wa 5, haleluya, before Christ. Ilikuwa ni kati ya karne ya kwanza mpaka karne ya 4 Yesu akazaliwa. Utaona kumbe unabii unaweza ukatabiriwa. Mtu anaweza akatabiriwa miaka 1400 alafu unabii ukaja ukatimia. Sema amina. Unabii haufi. Sema haleluya. Utaona kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa 6 pale, Anaeleza kwa ajili yetu tumepata mtoto. Amen. Uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Utakuja kugundua pia unabii ule mpaka umekuja kutimia, ilipita miaka 700. Isaya alitabiri ule unabii ukapita miaka 700, ndio ule unabii ukaja ukafanyaje? Ukaja ukatimia. Sema haleluya. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba kuzaliwa kwa Yesu, Yesu alizaliwa kupitia unabii. Sasa hebu angalia, Isaya alitabiri, ikapita miaka 700 kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Sema amina. Naye ataitwa mfalme wa ajabu, maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa. Ni Isaya alitabiri, ilikuwa ni miaka 700 iliyopita na unabii ukaja ukatimia. Nataka nikuambie kitu kimoja, haijalishi ulitabiriwa ukapita mwaka mmoja, miaka 5, miaka 10, kama utashikilia unabii kabla haujafa utatimia kwa jina la Yesu. Hujasema amen kwa sababu hujaelewa hapo. Nimesema haijalishi umetabiriwa miaka mingapi iliyopita. Sema amina. Maana kuna watu wanasema, unajua mimi nimetabiriwaga sana, mbona sioni dalili? Kumbuka Yesu alitabiriwa miaka 700 iliyopita, lakini unabii ulikuja kutimia. Sasa wengi wanafuta unabii wao. Oh, mlitabiriwa miaka 3, miaka 5, no changes. Nataka nikwambie Mungu hasemi uongo. Mtu mwenye upako akitamka neno, haijalishi litapita miaka mingapi, haijalishi utapitia kwenye hali gani, haijalishi hali ya hewa itakuwaje, lakini kama ukiamini na kuendelea kuchochea unabii wako, it shall come to pass. Somebody say amen. Mimi nilikuwa natafakari, kumbe unabii unaweza ukapita hata kama usipotimia kwako, utatimia kwa wanao. Miaka 700 Isaya ametabiri, kafa, wakaja wengine, vizazi vikapita. Unaona, aliyetabiri hakuona, alitabiri akafa, lakini unabii ulitimia. Leo Yesu amezaliwa, unabii umetimia. Na mimi naona kama unabii ulivyotimia Yesu, na wewe pia unabii wako utatimia kwa jina la Yesu. Kuna kitu kitakwenda kuzaliwa kwa jina la Yesu kwenye maisha yako. Nasema kuna unabii ambao utakwenda kutimia. Chochote ambacho ulitabiriwa kizuri kwenye maisha yako, ninaamuru kitimie kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. Ule unabii uliotabiriwa miaka mingi ambao unasema hujatimia, tunaposhangilia unabii kutimia kuzaliwa kwa Yesu, basi na unabii wako ukamilike. Piga kelele, sema amen. Tena sema amen. Haleluya. Wangapi wanaona unabii wao utakwenda kutimia? Nauliza, wangapi wanaona unabii wao utakwenda kutimia? Haleluya. Kwa utaona ukifungua Biblia utagundua Yesu alitabiriwa Agano la Kale, unabii ukaja ukatimia Agano Jipya. Sema amina. Utaona ukija kitabu cha Mika, Mika sura ile ya 5, Mika sura ya 5, utaona kuanzia mstari wa 2, Mika nabii huyu minor prophet. Mika alikuwa nabii tu mdogo, lakini Mika naye alitabiri habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Tumeangalia kitabu cha Mwanzo 49 tukaona kwamba Yakobo naye alitabiri. Tukaja tukaangalia kitabu cha Isaya pia, unaona Isaya naye alitabiri kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ni unabii ambao ulipita miaka mingi sana, lakini unabii ule ulikuja kutimia. Sema amina. Tunaona pia kitabu cha Mika. Mika naye alitabiri. Mika sura ya 5 mstari wa 2, kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 2, Mika 5:2 anasemaje? Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atafanyaje? Atafanyaje? Atamtokea mmoja aliyekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu, yani Bikira Maria. Ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, naye nao watafanyaje? Watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata misho ya dunia. Nani huyu? Ni Yesu anatabiriwa. Pokea nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana zije juu yako sasa.
Nimependa kale kamstari anasema nguvu za Bwana. Naamuru nguvu za Bwana katika msimu wa Krismasi ukuwezeshe. Hiyo nguvu ikuinue. My light ungesema amen, ugonjwa wako ungeisha leo. Light ungesema amen, utasa wako ungeisha leo. Sema haleluya. Anasema naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa. Maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Yaani atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Amen. Mkuu hata mwisho, maana yake mkuu hata mwisho ya dunia, mkuu mpaka mwisho wa dunia, mkuu kila mahali. Na mimi nakutabiria kama Yesu alivyotabiriwa, na Yesu ni mfalme wa wafalme, na Yesu yuko ndani yetu. Pokea upako wa ukuu mpaka miisho ya dunia. Pokea upako wa ukuu mpaka miisho ya dunia. Natarajia kuanzia leo hakutakuwa na machinga katikati yetu kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa huyu atakuwa na nini? Atakuwa nao ukuu mpaka miisho ya dunia. Yaani kila mahali lazima usambae, kila mahali usambae. Kama ni shule yako lazima isambae, isambae. Iwe ni Kigoma, iwe ni Tanga, iwe Nairobi, USA, kila mahali. Pokea ukuu wewe baba pale. Pokea ukuu wewe pale mwimbaji mpaka mwisho wa dunia. Sema haleluya.
Leo tulikuwa tunafanya mtihani
Mlikuwa mnafanya mtihani wa darasa la ngapi?
wa form 3 wa kufunga shule.
Form 3 wa kufunga shule. Nini kikatokea?
Tulipokuwa tunafanya mtihani akasema hivi kuna kitu kinamniga hapa hivi.
Nani akasema?
Huyu kinamniga hapa.
Kitu kina? Yaani mlikuwa mnafanya mko ndani ya chumba cha mtihani. Alafu akasema kitu kinamniga wapi?
Kinamniga hapa hivi. Akaanza kulia, akashindwa kufanya mtihani.
Akashindwa kufanya mtihani. Kwa hiyo kilipomniga nini kikaendelea sasa? Kwa nini alishindwa kufanya mtihani?
Kipo
Kwa nini alishindwa kufanya mtihani?
yani alisema hivi ana nguvu, hawezi kufanya kitu chochote. Ndo nikaenda kwa mwalimu. Nilivyoenda kwa mwalimu nikamwambia mwalimu ampigie mama simu. Mama anasalia hapa.
Ndio.
Mama ndo akaniambia hivi nichukue pikipiki nimlete.
Sasa baada ya hapo hali yake ilikuwaje? Mbona nimemwona ameletwa amebebwa mzega mzega.
Tulipompandisha kwenye pikipiki akaishiwa nguvu akalala, yani akaongei.
Akawa ongei. Kwa hiyo akawa hawezi kutembea mwenyewe sasa. Kwa hiyo ukimuita haitiki.
Nikimuita haitiki.
Hebu muite.
Fatuma, Fatuma, Fatuma,
Yuko wapi sasa hivi? Eti mbona alikuwa haitiki au anaitika?
anaitika.
Sasa wewe unafikiri ni kitu gani? Kwa hiyo hapa aliko anakuwaje sasa? Yaani hasikii au afanyaje?
Anasikia ila anashindwa kuitika.
Anashindwa kuitika. Kwa hiyo alikuwaga mzima tukawa shuleni.
Ndio.
Wangapi wana imani kwamba anaweza akapona huyu binti? Wangapi wanataka huyu binti aongee, atembee, awe sawa sawa? Atukuzwe Yesu yu hai. Atukuzwe mwana wa Mungu yu hai. Alimwaga, alimwaga damu yake ili tukombolewe. Alimwaga, alimwaga damu yake ili tukombolewe. Tulia. Umeona eh? Tumeanza kuimba damu ya Yesu. Huyu binti akaanza, unaona anachofanya hapo sasa hivi. Angalia anachokifanya hapo. Angalia. Unaona? Kaa chini kwenye kiti chako.
Unaona nguvu ya maombi sasa. Tunataka tuitumie hii nguvu ya maombi kumteketeza huyu pepo. Amina.
Amen.
Kumchoma huyu shetani. Angalia, angalia. Unaona ameshasikia. Sijaanza kumshambulia, tayari ameanza, unaona? Kichwa chini, miguu juu. Nataka tumpige. Amina. Simama juu, rusha moto. Kwa damu ya Yesu. Teketea, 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 teketea. Chini pepo, chini mahaba, chini makata. Achia, achia, toka. Moto, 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 moto. Moto wa Yesu, moto kuchome. Achia, tapika. Sema fire. Sema tayari. Tayari. Mwache, usimshike. Ninakuamuru we binti, kuanzia sasa urudi kwenye uhai wako kwa jina la Yesu Kristo. Ili jina kubwa, jina lipitalo majina yote, ili jina la Yesu.
Yes.
Hii nguvu iliyo kwenye madhabahu, kuanzia saa hii ninaamuru akili yako irudi. Ninaamuru mapepo yatoke yasirudi tena katika jina la Yesu. Haya, toka wa kwanza, toka wa pili. Yako majini saba, yako saba. Naomba ruhusu tumuone uso wake. Toka wa pili, huyu anatoka. Hii ni amri. Eh? Unasema utoki.
Sitoki.
Utoki.
Sitoki mpaka nimalize kazi yangu.
Unasema
Mpaka nimalize kazi yangu.
mpaka umalize nini?
Mpaka nimalize kazi yangu kumtoa katika dunia.
Simama, simama utueleze, simama.
Leo namtoa.
Muinue, muinue, muinue. Unaona, unaona? Simama juu, simama miguu yako, simama kwa miguu yako. Fungua macho yako. Fungua macho yako. Unasema?
Namtoa.
Unamtoa.
Namtoa.
Unamtoaje? Sogea nyuma kidogo. Unasema?
Amevunja mkataba wangu.
Unasema?
Kavunja mkataba wangu.
Amefanyaje?
Kavunja.
Kavunja mkataba.
Kavunja.
Huyu binti kavunja mkataba.
Ndio. Ndio.
Mkataba gani?
Kwa mganga.
Kuwa?
Kwa mganga.
Kuwa?
Mganga.
Kuwa mganga. We ni nani? We ni nani?
Kishimba, Kishimba.
We ni nani? Kishimba ni nini? Ni mtu au ni nani?
Ndio. Mtu tu.
Kishimba ni nani? Ni jini au ni nani?
Wewe kuhusu.
Hainihusu.
Nini?
Hainihusu. Miali ya moto na kushambulia. Simama, muinue, muinue. Muinue haraka. Sogea hapa. Shika adabu. Sogea hapa. Kwa jina Yesu, tulia. Wewe fungua mdomo wako, fungua macho yako. Simama juu haraka. Unachezea hii madhabahu. Ulikuwa unijui, ndio nimekutambulisha mimi ni nani sasa. Fungua macho yako. Fungua macho yako haraka. Fungua macho. Nitaongeza adhabu. Nakuuliza wewe ni nani? Jibu kwa adabu. Wewe ni nani? Jibu kwa adabu. Wewe ni nani?
Kishimba.
Unasema?
Kishimba.
Kishimba ni nani?
Ni mtu.
Mtu wa wapi?
Pako mjue.
Unasema?
Pako mjue.
Kazi yako ni nini?
Nimekuja kumharibia maisha.
Unaongea kwa sauti, kazi yako nini?
Nimekuja kumharibia maisha.
Maisha gani?
Sitaki asome.
Hataki, utaki?
Sitaki asome.
Unataka aishie wapi sasa?
Nataka toe kama nafasi ninayotaka mimi.
Awe?
Awe mganga kama ninavyotaka mimi.
Awe mganga, mganga wa aina gani?
Wa kutibu watu.
Mganga?
Wa kutibu watu.
Kutibu watu.
Nitamsaidia kila kitu.
Unasema?
Nitamsaidia kila kitu.
Utamsaidia kila kitu.
Ndio.
Akiwa nani?
Akiwa mganga.
Akiwa mganga.
Nitampa kila kitu anachokihitaji.
In the mighty name of Jesus Christ. Sogea mlete hapa. Sogea mlete hapa. Leo utakuwa mfano wewe. Utaenda kuhadithia wenzako. Geuza sura yako hapa haraka. Simama juu haraka. Geuka hapa. Moto kwenye miguu yako. Sogea. Haya, simama juu. Simama juu haraka. Kashapigwa tayari, kashaisha. Sasa nitumie mamlaka ya jina la Yesu na geuza maji haya. Yakimgusa maji haya ndio mwisho. In the name of Jesus. Die Kishimba, kufa pepo wa uganga. Mwisho sirudi
tena.
Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru binti, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Wewe simama kwa miguu yako. Simama mwenyewe hapa hapa, usimguse. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Ukiwa umepona kabisa. Simama hapa hapa hapa. Fungua macho yako, usiogope, umeshapona tayari. Haya, geuka. Sema tena asante Yesu.
Asante Yesu.
Nimepona.
Nimepona.
Sasa nini kimekutokea?
Pindi nipo kwenye mtihani.
Ulikuwa kwenye Usiogope, usiogope, umepona sana, yani Mungu amekufanyia kitu kikubwa sana. Nini kimekutokea?
Nisikia kama likitu linanikaba, nisikia kama likitu linanikaba kwenye koo.
Ulikuwa unasikia?
Kama likitu linanikaba kwenye koo.
Kama likitu linakaba kwenye koo.
Ndio.
Nini sasa baada ya kusikia hiyo hali ya kukabwa kwenye koo, nini kitu gani ambacho kiliendelea?
Sikujielewa, ni hapo nilisikia usingizi nikalala kabisa kwenye mtihani.
Ulisikia usingizi ukalala kabisa?
Ndio.
Mpaka ulipokuja hapa madhabahuni hapa kanisani, ulikuwa unajitambua?
Hapana.
Sasa ulikuwa wapi yani? Yaani ulikuwa wapi? Ulikuwa kwenye usingizi, ulikuwa unahisi uko wapi?
Nilikuwa tu naota kama nipo kwenye bahari fulani.
Ulikuwa unaota kama uko bahari fulani?
Ndio.
Unafanyaje uko baharini?
Nilikuwa tu na watu wengi kama wamenizingira.
Ulikuwa na watu kama wamekuzingira?
Ndio.
Wakati wanakuita hapa, watu walikuwa wanakuita, ulikuwa unasikia?
Hapana.
Kabisa? Umeitwa mara nyingi sana hapa. Eh?
Sikusikia.
Ulikuwa unasikia nini sasa? Kwanza unajua hapa umefika fikaje hapa hapa?
Sijajua.
Sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia vizuri tu.
Hebu wale waliokuita wakuite tena. Haya, mimi nakuwekea maiki yangu.
Fatuma.
Abe.
Fatuma.
Abe.
Mnacheka eh? Sasa hivi huyu anacheka sasa hivi. Jamani, watu kama hawa ndio unasikia mtu kafa ghafla. Mizimu ama mizimu inasema kwamba huyu anatakiwa awe mganga tu. Eti mbona umesema unapaswa kuwa mganga?
Mimi sijasema.
Uja?
Sijasema.
Hujasema kama unatakiwa mganga?
Ndio.
Eti hajasema?
Amesema.
Kasemaje?
Amesema anatakiwa awe mganga.
Sogea karibu, mwambie sasa, muelezee. Kasemaje? Eh?
Amesema hivi anatakiwa awe mganga.
Huyu.
Asipokuwa mganga hataendelea na hayo masomo.
Kabisa.
Eh.
Kazi iko hapa jamani. Hebu tumuombee. Uko tayari kumtumikia Mungu?
Ndio.
Kabisa. Uko tayari kumfuata Yesu?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Utamtumikia?
Ndio.
Amen. Bwana akupe neema ya kuendelea kumtumikia na mapepo yasirudi. Amen. Usiogope, umeshapona.
Natumaini umebarikiwa na kipindi hiki. Ili kipindi hiki kiweze kuendelea kuwepo hewani, tafadhali toa sadaka yako kupitia nambari yetu ya M-Pesa 0754 088 938 au kupitia benki ya CRDB Kanisa la Ukombozi Ministries for All Nations, account number 0150334627 800. Barikiwa.
Kwa huduma za kiroho na ushauri, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo. Ungana nasi pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/Ukombozi Church.